Akizungumza katika maadhimisho ya pili ya wiki ya msaada wa kisheria katika ukumbi wa Sheikh Idris Abdul Wakil Kikwajuni, Mheshimiwa Othman amesema swala la msaada wa kisheria sio swala la huduma tu za kisheria, bali kimataifa limekubalika na kutambulika kuwa ni nyenzo muhimu ya kuleta maendeleo katika taifa na kupunguza umasikini. Hivyo Mheshimiwa Othman amesema kuanzisha kwa mfumo rasmi wa msaada wa kisheria nchini ni sehemu ya juhudi ya serikali kutambua Zanzibar inahitaji kuweka mfumo inayoendana na maendeleo ya kidunia katika fani na nyanja zote.
Suala la msaada wa kisheria sio suala tu la huduma za kisheria kama tunavyoliona. Unaweza tukafikiria kwamba labda ni suala tu la matatizo ya kisheria na mtu anapewa msaada wa kisheria kama huduma nyingine za kisheria zilivyo. Lakini kimataifa suala hili la msaada wa kisheria limekubalika na kutambulika kuwa ni nyenzo muhimu ya kuleta maendeleo katika taifa na kupunguza umaskini. Kwa hiyo kusimamia na kuimarisha msaada wa kisheria ni sehemu ya kuendeleza wajibu wa nchi yetu katika jumuiya ya kimataifa, hasa katika kupambana na umaskini.
Aidha, Mheshimiwa Othman amewahimiza watoa huduma za msaada wa kisheria kuzingatia haki za makundi mbalimbali ya binadamu pamoja na matatizo mengine yaliyomo katika jamii ikiwemo migogoro ya ardhi na unyanyasaji wa kijinsia ili iwe kiashiria kikuu cha kupatikana kwa haki katika jamii ya Zanzibar.
Za msaada wa kisheria wanatakiwa kuzingatia vipaumbele vifuatavyo katika utoaji wa huduma zao. Ya kwanza, watoto, wazee, mayatima, watu wenye ulemavu na watu wenye kuishi na virusi vya ukimwi, mambo yanayohusu migogoro ya ardhi, urithi, unyanyasaji wa kijinsia, uangalizi wa huduma za mtoto na masuala ya uvunjifu wa haki za binadamu.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa idara msaada wa kisheria Bi Hanifa Ramadhan Saidi amesema idara imejipanga kuanzisha wasaidizi wa kisheria katika kila shehia kwa lengo la kuona upatikanaji wa msaada wa kisheria unakuwa vizuri ili wananchi waweze kupata haki zao.
Idara ya msaada ya kisheria imejipanga kusajili watoaji wa msaada ya kisheria wengi zaidi ambao wataweza kututosheleza katika kazi zetu za kutoa huduma za msaada ya kisheria. Kwa hivyo ina lengo la kuhakikisha kwamba kila shehia ya Zanzibar kutakuwa kuna msaidizi wa sheria.
Meneja mkuu wa mradi wa LSF Deogratias Bwire ameahidi kuendelea kutoa ushirikiano kwa idara ya msaada wa kisheria ili kuendeleza kazi za wasaidizi wa kisheria kwa lengo la kuwanufaisha wananchi juu ya matatizo yanayohusu sheria. Tunzo mbalimbali zimetolewa kwa wasaidizi wa sheria hasa kwa waliofanya vizuri katika kesi za udhalilishaji, vyombo vya habari pamoja na waandishi walioshiriki katika kuandikia masuala ya kisheria pamoja na masheha. Kauli mbiu ya maadhimisho hayo ni msaada wa kisheria ni chachu ya kumwezesha mwanamke kiuchumi.